Mko Benjamin Mkapa. Unajua kurungwa kama sisi tunavyofikaga. Tunasemaga jambo limeisha hivi. Nikiwa pande za Majohe kule, rais wote Tanzania semaji la kabla kujitegemea. Malaika wenyewe akawa ananiuliza, mzee, mbona uendi huko kwenye shughuli? Shughuli imeshaisha na mimi nilivyoamka nikasema naam, kumeshapambazuka, acha niende. Mpaka sasa hivi nimeota Medeama nishamlalua Jumatano.
Ah, bwana umedema aliyekupa kienyeji.
Medeama huyu ambaye nimetoka naye sare, leo nakuja kumuuliza kwa nini ulitoa sare na mabingwa wa nchi? Kwa nini umetoa sare na mabingwa ambao mpaka sasa hivi rais wake ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya? Na anataka kuja kumuuliza tena kwa nini unatoa sare na mabingwa ambao wanatufanya sisi wananchi tunaendelea kuhendo, wakati upande wa pili wana hela zao zile za mirathi, kwamba Benjamin Mkapa wafanye kiingilio ama wananchi wale waendelee kufingwa. Sisi wananchi huko tunaga mbambamba. Sisi mwana mwenyekiti wetu au mfadhili wetu ana pesa ndugu yangu. GSM ana hela mpaka anataka kujiteka. Nasikia ametoka nchi ya Morocco. Sasa wale sio hawajatoka kwenye nchi ya Morocco unayoijua mimi. Hii Morocco ya Kinondoni. Hao Wydad hao ni wametoka Morocco ya Kinondoni.
Moroko?
Kwa sababu unapowajua mimi Wydad ambao wametoka nchini Morocco, sio Wydad hao ambao wamecheza jana hapa.
Ah, bwana.
Hao nimekwambia hao wametoka Morocco ya Kinondoni.
Mbona ni Waarabu kabisa wanaonekana?
Nimekwambia hivi, unajua sio kila ambaye unamuona na ngozi nyeupe ni Mwarabu. Wengine ni Wapemba ambao wanaishi Uarabuni. Wengine ni Warangi wanaoishi Uarabuni. Wengine ni nini. Hata kuna wengine hao nani Wasambaa, wengine ni weupe. Hao ni Warangi wanaoishi Uarabuni, hao ni Wapemba. Hao ni Wydad waliotoka Morocco hapo Kinondoni, wala hata sio mbali. Tena Wydad huyu nikimtazama kwa macho yangu mawili matatu, namuona ni kwa Tanzania hii namfananisha na klabu moja ambao wanaitwa nani wale? Nani wale? Nilodufua juzi pale, Mtibwa. Sema utofauti ni Mtibwa aliyochangamka.
Wanasema mnaingia vitu vya bure bure, hamna pesa nyie, mnaingia kwa hela ya Kevanto wanasema.
Alafu watoto wa Mudi hao ndio maana nimekuambia ukimdondoshea mtu container la magoli, huwezi ukamwona labda fuse zake kichwani zikawa sawa. Uwanja huu sio bure. Kama ni bure, njooni baada ya shughuli hii kuisha. Njooni kesho muingie hapo.
Ah.
Kama utaingia bure hapo. Huu uwanja piga mahesabu unaingiza mashabiki 60,000. Sasa katika 60,000 hizi piga 5,000 mara 60. Kwa Engineer Hersi na hii kufanya bure hajaanza Yanga. Hajaanza huyu GSM kipindi cha Manji hivyo hivyo. Tuliingiaga free pass kutupongeza sisi mashabiki. Watoto wa Mudi hawana hela. Nitajie mechi gani ya watoto wa Mudi walishawahi kufanya free pass kuwapongeza wale mashabiki?
Ah.
Muda wote wanawakamua tu kama nini wanasema nini, kuna kausha damu. Wanawakausha watoto mchezo wa kausha damu. Sasa sisi tuna pesa. Sasa huu uwanja kama unajaza mashabiki 60,000, Engineer Hersi pamoja na mfadhili wetu wamepiga hesabu 5,000 mara 60,000 shilingi ngapi? Na ndio maana ukiangalia hata kwenye tiketi zetu, baba mwamala umesoma kadi 5,000 hiyo. Tiketi 5,000 baba, mzunguko huko. Ila masharti ya mwaka huu jezi nyekundu haitakiwi shehe. Hapa unavaa chapa GSM jana.
Sasa mzee wa Utopolo wenyewe anasema kwamba wao ndo wanaowafundisha nyinyi kucheza michuano ya kimataifa. Jana mmejifunza, inabidi leo muapply kile ambacho waliwafundisha jana.
Kwa mpira gani ambao jana mtoto wa Mudi naweza nikajifunza kwake? Labda ukinyemba.
Ah?
Wewe mpira wa jana mimi nikiangalia nimeona chupili chupili goli, chupili chupili papatu papatu goli. Nimekwambia kwa watoto wa Mudi siwezi kujifunza chochote. Kwanza mpira wenyewe tumeona Rose Muhando. Magoli yale hata mjumbe wa nyumba kumi ukimuuliza mtoto wa Mudi kashinda ngapi? Mjumbe mwenyewe wa nyumba kumi ajui kama mtoto wa Mudi jana kacheza kashinda hapa. Mjumbe wa nyumba kumi mwenyewe kama ajui kama mtoto wa Mudi jana kashinda mbili hapa. Lakini magoli ninaopiga mimi mpira winome mpira uiangasule. Muulize hata Putin kule. Baada ya mpira kuisha ule pi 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 mpaka Putin kule ana comment na kulike kwamba very good. Hebu niambie goli la Msonda nilomgaragaza ule Mtibwa Sugar pale Chamazi. Chukua vilabu vyote 16 vinavyoshiriki ligi kuu hii, ndio goli moja la Msonda. Yaani vijipapato vilabu vyote vya Tanzania hii vifungu.